Kwa nini umechelewa?
Sio kosa langu.
Sio kosa lako. Wakati nakupigia simu upatikani?
Wakati nakuja huku kuna kibaka amenipora mkoba wangu na kwa pamoja kuna simu pamoja na hela. Ndio maana ulivyonipigia sikupatikana. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Nakuomba tu tukaongelee ndani.
Mtoto wa nani huyu? Je, anaishi wapi? Hivi mamake nani? Babake yuko wapi huyu? Jamani lawama. Mtoto wa nani huyu? Je, anaishi wapi? Hivi mamake nani? Babake yuko wapi huyu? Jamani lawama. Mtoto wa nani huyu?
Latifa,
Mbe dada.
mbona kama hauko sawa, kuna shida gani?
Naumwa dada.
Unaumwa?
Ndio.
Umeanza lini kuumwa?
Dada, nina mwaka sasa.
Unataka kuniambia una mwaka mmoja unaumwa?
Ndio.
Na ulivyoenda hospitali umesema shida ni nini?
Hapana. Sijaenda hospitali, hatuna pesa.
Mungu wangu. Na huyu mwenzio yuko wapi?
Hayupo, ametoka. Ameenda kutafuta. Ameamua kujiajiri mwenyewe kwa kuokota makopo ili tupate kula dada.
Pole sana mdogo wangu.
Asante dada.
Pole sana kwa yote uliopitia.
Asante dada, nashukuru.
Dada,
Nilipata dhali la kupata kazi ya Omani. Na baada ya kufanya kazi miaka miwili nikaunganishwa tena connection ya kwenda Dubai. Hivyo ilikuwa ni ngumu kupitia pa kuwaona. Lakini pia msijali. Nimekuja na kiasi cha pesa.
tulipitia wakati mgumu sana na hali ngumu ya kimaisha. Ilifika hatua niuze makopo ndo tule. Tulikukumbuka Damwasi, na nilikuwa naumia sana nikimwona Tifa akiwa anaumwa mwaka mzima na haupo dada.
Pole sana mdogo wangu, usilie. Utanifanya nijisikie vibaya. Inabidi Latifa akafanyiwe vipimo ili ijulikane anasumbuliwa na nini. Lakini pia hata hivyo sijapenda mimi biashara unayofanya kuuza makopo. Kiukweli nimejisikia vibaya sana. Ikizingatiwa ni binti bado mdogo. Hiyo biashara ni watu ambao wamekata tamaa kabisa. Hivyo itabidi ubadilishe biashara, lakini pia tufanye ukarabati wa nyumba yetu. Kwa hiyo sitamani tena muendelee kuteseka, mimi dada yenu nipo. Pesa nilokuja nao nafikiri inatosha kabisa kupata kianzio cha mtaji na huyu kupata matibabu.
Sawa dada, asante pia kwa kupambana kwa ajili yetu.
Marahaba mwanangu.
Samahani, nilikuwa namuuliza mdogo wake Diamond eti nimemkuta?
Mdogo wake Diamond? Ni yupi huyo?
Wanamuita King lakini.
Oh, Kingi. Huyo anayejiita mfalme hapa mtaani.
Ndio.
Mwanangu na mie. Hayupo sasa hivi. Kaondoka, kaenda mjini kutafuta maisha mwenyewe.
Amesafiri? Mama samahani, mimi na ujauzito wa Kingi.
Una ujauzito wake?
Ndio.
Una muda gani sasa hivi?
Una mwezi mmoja na wiki zake.
Woi. Oi. Hii bwana we. Hivi umejiona au?
Nifanya nini?
Yaani mtoto mzuri kama hivyo afu yani unashindwa unakota mikopo, si ndio? Chizi wewe.
Ni maisha tu, na nilikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo sikuwa na chaguo, nikafikia hatua ya kuokota makopo na kushindwa kujithamini.
Ngumu kudadeki, umependeza. Mimi umeona nimetoka kunyoa kudadeki. Niko fresh. Hii bwana, ila wewe umezidi uzuri. Sasa jambo la msingi napo tupige madili mjini mambo yakae sawa, si umenielewa? Yani upate mihela mtoto wa kike, si umenielewa?
Ah, hujapoa, lakini nakukubali sana.
Si unakota mikopo tu, chizi we.
Poa, vipi hapo?
Fresh.
Sasa sikia, mimi na mzigo hapa. Mali hii hapa mbala.
Yaani mbala ndala imetengenezwa kama simu au mbala simu.
Hebu na mimi nione mkoba, nimeuelewa kinyama yani.
Utauweza?
Kwani vipi bro?
Hey! We, huyu si dada huyu. Si dada yangu kudadeki. Hii simu umetoa wapi chizi?
Oya, usiniletee michezo, sijui unaelewa? Hebu lete kwanza mzigo.
Hem, tulia chizi, ndio kuna tabia zako za kichumba chumba, tulia chizi. Sikiliza sawa? Hii simu upate, hii simu ya sister yangu. Afu onekana wewe mwizi umetoka kuiba chizi, si ndio?
Wewe, nitakuzingua sasa hivi, msiniletee ujinga, umeelewa?
Sawa. Madam mimi nipo, yeye hata kama ameondoka, wala usijali mwanangu. Hebu kuwa na amani.
Ndio.
Mimi nitakuja kwa wazazi wako. Tutayaongea, tutayaweka sawa. Lolote litakalohitajika, basi tutakuwa pamoja.
Ndio.
Hebu niambie unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Oh, Grace. Vizuri.
Ndio.
Basi huyo Kingi atapata hiyo taarifa. Huyo mdogo wake na Diamond. Wala usijali. Jisikie kama upo nyumbani mwanangu.
Sawa mama, kidogo umenipa amani mama. Kwa hiyo King atarudi mama?
Usijali.
Uliza mtaani wanajua kwamba kichwa uwenzi ndo nani. Lete kwanza mali.
Alafu tuko wawili, sijui unaelewa?
Kibwenzi kudadeki, kibwenzi. Wewe unanijua? Mimi naitwa Galasa. Tulia chizi, nisikilize kwanza mwanaume mtoto wa kiume famasiala nini nitakukata. Alafu hapa sisi tuko wawili, unasemaje?
Oya wewe, hiyo michezo mimi naijua. Oya, kama mmeshindwa kununua leteni mzigo huo.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Yenzi mmoja wewe.
Mtoto wa nani huyu? Je, anaishi wapi?
Shoga yangu jana si nikaenda kwa mamake Galasa. Galasa shoga yangu kasafiri.
We,
Yaani kasafiri afu mwenzako unajua ni mjamzito nawaza si hata itakuwaje.
ujauzito? Kosa utafanyaje?
Yaani sielewi, sio mamake kanipa moyo kaniambia hivi atakuja nyumbani aje ongea na wazazi wangu, ila mimi naogopa. Hivi unaelewa naogopa baba akijua. Mwenzako nawaza au unaomba unishauri lakini kama nakosea. Mimi nataka nitoe.
Shoga yangu, hapo kwenye kutoa mimba mimi sikushauri. Maana sisi wasichana wenye umri mdogo kwenye kutoa mimba mawili, ufe au upone.
Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu hivi. Nitaweza kweli kulea mtoto peke yangu?
Umeona sasa, umeacha shule kwa ajili ya kuendekeza starehe za ajabu ajabu nao Galasa. Haya, mwenzako kakukimbia, kaenda huko mjini, weka kuacha na ujauzito. Sasa hivi upo zake huko anakula starehe na wanawake wengine. Haya, wewe utafanya nini shoga yangu?
Nawaza sana sija kama amenikimbia. Nawaza sana, yaani sielewi nafanya nini. Yaani navurugwa kichwa. Wazazi wangu nawajua mwenyewe mwenzako.
Wewe subiri hicho kikao upate majibu kwamba mimba utoe au usitoe. Ila kwenye swala kutoa, sijui kama wazazi wako watakubali. Maana hata mimi pia sikushauri kwanza.
Sawa udugu wangu nimekuelewa. Ngoja mamake akija kwenye kikao, nitajua maamuzi gani nitachukua baada ya hicho kikao.
Okay, basi twende huko kisimani tukachote maji. Maana mwezio nikichelewa, si unamjua mamangu alivyo mkali.
Sagula sagula mwanangu mitumbani. Twende. Unafanya mchezo nini? Sagula sagula mwanangu mitumbani. Wayo, chukua ukali huo. Sagula sagula mwanangu mitumbani. Twende. Woi. Sagula sagula mwanangu mitumbani. Woi. Shika ukali huo. We. Msiala. Chukua vitu hivyo babu. Basi chukua na hiyo hapo. Hiyo sio kishindilia na malize. Shika nguo wewe, angalia ziko nyingi blaza, angalia ukali huo. Angalia ududu, ududu ni mwingi. Mchezo nini?
Inakuwaje bwana?
Mimi niko fresh mwanangu, leta 750 tu hapo.
Sawa mwanangu. Kama nakufananisha ujue wewe.
Woi. Nifananisha wewe chizi nini? Mimi nauza nguo unifananisha na nani?
Kuna mzee mmoja hivi. Sasa binadamu kweli wao wawili.
Woi.
Baridi mwanangu. Mimi mwanangu leo mipango haiko sawa.
Acha kujishongondoa mtoto wa kiume unafananisha. Yaani wewe kumbe wewe unazugazuga kumbe una hela. Wewe chizi kumbe kapuku.
Nisamehe ndugu yangu, nisamehe.
Nikusamee nini? Acha ublaza menu mtoto wa kiume kaza. Kaza mikazo zero chizi nini? Chukua time.
Poa.
Sasa sio mfanisha watu ovyo ovyo tu hivi. Wewe chukua nguo sepa wewe vipi?
Baridi bwana.
Kaza, mchezo nini?
Samehe ndugu yangu.
Karibu mwanangu. Siku nyingi sana sijakuona. Upo?
Nipo mama, sema tu ni ubizi wa masomo, huwa nikitoka shule nipo tuition. Tuition narudi nyumbani, kwa nakosa ule muda wa kuzunguka.
Hongera sana. Maana ninavyomuona mama yako anavyokupambania juu ya masomo yako, yupo vizuri sana. Wangepatikana wazazi kama wale ambao wanapenda watoto wao waende shule kwa wakati, mara tusheni. Tanzania yetu ingekuwa yani na watoto wasomi wengi sana. Vipi lakini wazazi hawajambo?
Hawajambo, na pia namshukuru Mungu nimefaulu, nimepata division 2.
Umepata alama nzuri japo sijasoma.
Mama, leo asubuhi wakati naenda kisimani nimekutana na Grace. Eti ananiambia ni mjamzito. Na huo ujauzito ni wa Galasa. Na anavyosema Galasa ameondoka. Cha ajabu Galasa ameondoka bila kumuaga. Hivi ni kweli?
Zuu mwanangu, naona sasa hivi umekuwa.
Mpaka unaanza kufuatilia mambo ya watu. Ehe, umempa ushauri gani baada ya kukuambia yoyote?
Nilichomshauri mimi ile mimba asitoe kwa sababu ye bado ana umri mdogo, na akitoa mimba mawili, afe au apone. Na pia ameniambia kuwa wewe unataka kwenda kwao kuongea na wazazi wake.
Ni kweli kabisa. Una ushauri mzuri mtoto. Hey. Nimemwahidi ndio, nitaenda kwa wazazi wake ili asikae akiwa ananyongama muda wote.
Sawa mama, umefanya vizuri kwa sababu ile ni ajali kama ajali nyingine. Japo Grace nilimwambia soma, ila kaangania. Oh, mimi nampenda Galasa na Galasa ametaka kunioa. Ona sasa kilichotokea. Galasa amemwacha mjamzito na ameenda mjini kutafuta maisha mengine. Aya basi sawa mama, ngoja mimi niende nyumbani nikaendelee na shughuli nyingine.
Sawa, karibu binti msomi.
Asante.
Unajifanya unafuatilia mambo ya watu, si ndio? Eti msomi. Msomi utakuwa wewe? Nitakuonyesha. Na ngati ufuna kukoma liyoka, ukoma kumoto. Unimanyi nene.
Wai, imeandikwa mwanaume atakula kwa jasho, mtoto kike atakula kwa miguno. Wewe mfamsiala mwanangu, sikilize, shika ukali huo.
Wewe subiri wewe. Wewe si mganga.
Mganga wewe. Wewe mganga wewe. Mimi sijawahi kuwa mganga. Mimi sijawahi kuwa mganga, mfamsiala nini?
Yaani mimi nikufanisha wewe? Wa mzee, unarudisha hela yangu.
Wewe umeniona wapi? Umeniona wapi mimi?
Wewe mimi nimekuona wapi mimi wewe?
Mimi sijawahi kuwa mganga. Acha habari zako za kishamba shamba utakuletea chizi wewe. Mimi sio mganga, sawa? Achana mimi kwanza.
Wewe sikiliza mwanangu.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini chizi? Sema. Nini? Mimi sio. So,
Yaani mimi nikufananisha wewe? Sasa sikiliza mjomba. Unanilipa hela yangu hunilipi?
Mimi sio huyo. Mimi sina hela, usio kuleta habari zako za kichizi chizi. Wewe, sina hela mimi.
Una hela? Una hela?
Sina hela, sina hela. Huyo.
Iya. Iya.